Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Subhanaka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Shahadata haqqin wa sidqin nartajihi liyawmi liqa'ihi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah ta'ala ila al-alamin bashiran wa nadhira, fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين والطاهرين وعلى أصحابه الأكرمين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا، ومن ضيع التقوى وأهمل أمره تغشته في العقبى فنون ندامتي. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائلا لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, najihusia nafsi yangu na kuwahusia kwa kila anaonisikiza na kila aliyoko ndani ya hii nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tumeambiwa faqad faza almuttaquna, hakika wamefaulu wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi kungamano la watu mmezoamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na museme maneno ambayo kwamba yalikuwa ya sawa. Kwa hiyo kilma cha takwa tumehusiwa na tumehimizwa na tumesisitizwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yangu nitakayoyazungumza ni kuhusu umuhimu wa Muislamu kujiandaa na safari ambayo kwamba itakuwa ni ya milele, nayo ni safari ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuelewe na tufahamu ya kuwa sisi tuishi tutakavyoishi, lakini mwisho wetu sisi ni kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, wa inna ila rabbikal muntaha, na hakika ukomo wako wewe, mwisho wako wewe na mimi ni mwisho tutakaokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ulimwengu tunaoishi tumekuya kwa malengo, tumekuya kwa sababu, tumekuya kwa madhumuni, tumekuya kwa makusudio maalum ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tuyafanye hayo malengo pamoja na hayo makusudio, ili sisi tuende tukafaidike baada ya sisi kufa na kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, tabarakalladhi, ametukuka yule ambaye kwamba biyadihi almulku, katika mikono yake na katika dhati zake ndiyo kuna ufalme. Yeye ndiye mfalme wa hakika. Yuti man yashau wa yamna'u man yashau, humpa anayemtaka na akampa, na humkataza anayemtaka na akakosa, kwa sababu ufalme wa hakika ni wake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu yeye ni muweza. Wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata, yeye ndiye amezeumba mauti na ndio amezeumba kufishwa kwa mwanadamu, kuhuyika kwa mwanadamu na kufa kwa mwanadamu uko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametueta katika hunu ulimwengu kwa sababu ya kutuonda, kwa sababu ya kutupa mitihani. Mitihani yenyewe ayyukum ahsanu amala, ni upi katika nyinyi atakaofanya amali iliyokuwa njema zaidi, amali iliyokuwa mzuri zaidi, amali yenye kumpendeza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi maisha ya ulimwengu na maisha ya dunia tumekuya kwa malengo, na malengo ya sisi kuya katika hunu ulimwengu ni kutenda matendo mema, ni kutenda matendo mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo mazuri alokuya nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matendo mazuri alotuhimiza Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, matendo mazuri walokuwa wakiyapigania na wakiyafanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matendo mazuri ambayo kwamba walikuwa wameyashikilia alu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, familia ambayo kwamba ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya matendo mazuri ndiyo yatakayotuokoa sisi na moto wa Jahannam. Haya matendo mazuri ndiyo yatakayotuokoa sisi na adhabu ya kaburi. Haya matendo mazuri ndiyo yatakayotufanya sisi tukafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya matendo mazuri ndiyo yatakayotupa sisi radhi za Mwenyezi Mungu. Haya matendo mazuri ndiyo yatakayotufanya sisi tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kawaida ya mtihani, mtu yoyote akikaa katika mtihani huwa kuna result baada yake, kuna matokeo baada ya mtihani. Ule mtu ambaye kwamba ameifanya ule mtihani vizuri, bila shaka matokeo yake yatakuwa mazuri na kuna zawadi atazawadiwa kwa sababu alifaulu katika mtihani. Na ule mtu ambaye kwamba matokeo yake katika mtihani yatakuwa ni matokeo mabaya, bila shaka hali yake itakuwa ni mbaya, na pia vile vile kuna adhabu henda akaipata kwa sababu ya kukosa yale matokeo yanayotakiwa. Na sisi hili twaliona katika maisha yetu, kwenye mahafla, kwenye magraduation, kwenye maaliko tofauti tofauti, tukayashuhudia katika maisha tunaoishi. Ni maisha yamejaa ndani yake hafalati, yamejaa ndani yake mazawadi kwa ule mtu mwenye kufanya mazuri. Na maisha haya haya tunaoishi twayaona wale wenye kufeli katika mitihani na katika masomo, shida na tabu ambayo kwamba wanaoipata katika maisha yao.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha hayo ndani ya Qur'ani wakati alipotuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja kuondoka katika huu ulimwengu. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika mutalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo siku ya Kiyama ndiyo siku ya malipo. Yale tunayoyatenda hapa duniani, in kana khairan, yakiwa ni mambo ya khairi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa khairi siku ya Kiyama. Na yatakapokuwa ni ya shari na ni maovu na mabaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutulipa maovu na mabaya siku ya Kiyama. Sisi hapa ndani ya ulimwengu na ndani ya dunia kuna malipo tutapata, lakini malipo yenyewe hayaji hapa katika ulimwengu. Malipo yenyewe tutakwenda kupata baada ya kufa. Ndio Mola akatuambia katika Qur'ani, baada ya kutufahamisha ya kuwa kila nafsi itaondwa na itakufa katika huu ulimwengu, akatufahamisha kwamba na mtakwenda kulipwa siku ya Kiyama. Kisha akatuambia faman zuhziha anin nari, yoyote mwenye kuepushwa na moto wa Jahannam, akaepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa ndani ya pepo, faqad faza, huyu ndo mtu ambaye kwamba amezofaulu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu hata mmoja katika sisi mwenye shaka na mauti. Kila mmoja katika sisi ajua kuna kufa, lakini hakuna mtu anayejua ni lini siku yake ya kufa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi hata moja inaojua ni kipi kitatuma kesho. Na ikiwa umekituma kitu, hujui kama utakila siku ya kesho, hujui kama kitaingia ndani ya matumbo yako. Kile ambacho kwamba wajua mimi kesho nitakila, hauna uhakika nacho kama kesho utamka kuweza kukila kile kitu. Kwa sababu gani? Uwezo hono alonao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tuambia wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi yoyote inaojua itakwenda kufa katika ardhi gani. Hakuna mtu anayefahamu ni mahala gani yeye atakwenda kufa. Watu hugonjeka katika hizi ardhi zetu, wakatoka wakaenda kuwapeleka wenzao katika sehemu ambazo kwamba zilizokuwa na madaktari wazuri, kumbe kule alipokwenda ndipo mahala alipopangiwa kufa, ndiyo ardhi iliyopangwa kufa. Lau kuna mmoja wetu ajua kuna mahala fulani ndio atakufa, hakuna hata mtu mmoja katika sisi angalikuwa yuwakanyaga katika hiyo ardhi. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ameifita kwetu sisi, hakuna hata mtu mmoja anayejua mahala ambayo kwamba atakayekufa. Ndugu zangu Waislamu, kufa hakuna anayejua siku yake ya kufa, na hakuna mwenye shaka ya kuwa yeye atakufa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mtu ambaye kwamba ni mu'min, amemwekea alama siku yake ya kufa. Mu'min kuna alama katika siku yake ya kufa, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwake yeye. Mu'min siku ya kufa kuna zitu za mdhihirikia, kifua chake chapanuka, ahisi raha katika moyo wake, ahisi furaha katika moyo wake, bashasha humdhihirikia katika uso wake. Hajui ni kwa nini yeye hufurahika, hajui ni kwa nini yeye ako na bashasha Na ikiwa ni mgonjwa, watu wakaanza kunena labda huyu ni alama na dalili za kupoa, lakini kumbe ni alama na dalili za yeye kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ule mtu ambaye kwamba alikuwa muovu na alikuwa mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile yake ya kufa humzidisha kuwa na dhiki katika kifua chake, humzidisha kuwa na kisonono katika kifua chake, humzidisha kuwa na makero katika kifua chake. Hajui ni kwa nini mimi dhiki leo zimeniingia katika kifua, ni kwa nini nimekosa raha katika siku ya leo, ni kwa nini nimekosa furaha katika siku ya leo. Kumbe ni kwa sababu yeye aelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule anapoenda kwake yeye sio pazuri. Ndiposa mtu akianza kufa, yale miguu yake huanza kupindana, ikaanza kushikana, ikaanza kuparamaiana, miguu ikaanza kuwa pamoja na karibu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, waltaffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Waltaffati saqu, na zikapandamana maundi, yakapandamana yale maguu. Kumbe sababu ya miguu yake kushikana, sababu ya miguu yake kupandamana, ila rabbika, kwa sababu yeye yaelekea kwa Mola wake. Siku hiyo ya kwenda kwa Mola wake, yauma idhinil masaq, siku hiyo ndio siku ambayo kwamba watu watakaosutwa, kusutwa, wengine wakapelekwa katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Wengine wakasutwa wakapelekwa katika pepo, kwa sababu sehemu yao ni ya pepo. Kwa hiyo maashara almuslimin, hakuna Muislamu hata mmoja mwenye shaka na siku yake ya kufa, mwenye shaka na kifo, lakini hakuna hata mtu mmoja asiyo na shaka kama kuna kufa. Sisi mazingira tunaoishi yatupa picha kwamba kifo kiko. Angalia hapa katika huu msikiti wetu, angalia mbele ya msikiti wetu ni makaburi mangapi yako mbele yetu. Angalia nyuma ya msikiti ni makaburi mangapi yako nyuma ya msikiti. Angalia pembezoni mwa msikiti ni makaburi mangapi yako pembezoni mwa msikiti wetu. Ni kina nani hawa ambao kwamba wamekufa katika haya makaburi? Ni mababa zetu, ni mababu zetu, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, ni watu ambao kwamba sisi tumeishi nao katika maisha yetu, ni watu ambao kwamba sisi tumetangamana nao katika maisha yetu. Hili peke yake latosha kwetu sisi kuwa na mazingatio. Hawa waliotangulia ni watu tulikuwa tukiteza na wao wengine, hawa tuliowazika ni watu tulikuwa tukiishi na wao wengine, ni watu wengine walikuwa na mabiashara yao, ni watu wengine waliondoka familia ikiwatarajia, ni watu wengine wameondoka familia ikiwataka, wakionekana kuwa hawa ndio watakaowalea familia. Lakini ilipofika siku yake ya kufa, ilipofika siku yake ya kutangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia ana watoto wadogo, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia ana biashara, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia afya yake ni mzuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia ana mke, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia ana biashara. Siku ilipofika alitangulia akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe yatakikana tuwe na mazingatio katika hili. Leo umekuja uko ndani ya msikiti waswali, umekuja lengo lako ni kuswali na kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna wangapi ambao kwamba umetukua madeni kwa wao na deni hutaki kulilipa? Hivi ndugu yangu, kumbuki kama kuna na mauti? Hivi ndugu yangu, kumbuki kuna na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wasubiri aje mtu asimame kwenye janaiza lako aanze kutangaza na kusema kama huyu anadaiwa basi deni liko katika shingo letu, ikiwa wewe hukuweza kulipa hilo deni. Huyo alosema atalipa, wadhani atalipa? Mangapi utakwenda kukutana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya mtu umezoitukua, kwa kiwanda cha mtu ulichokitukua, kwa nyumba ya mtu ulioitukua, kwa mali ya mtu umezoitukua, kwa biashara ya mtu ulioiharibu, kwa heshima ya mtu umezomharibia. Haya yote yatuambia sisi turudi nyuma kama wenzetu vile wamelala katika makaburi.
Iko siku mimi na wewe tutakuja kulala katika haya makaburi. Kuna watu wameteta na wake zao, wamewatana na wake zao, sawa, ile riziki imeisha, umempa talaka mke wako, umemwata ule mke, lakini umezaa naye ule mke, badili kuwa kuna shida baina yako wewe na mke, hata watoto pia hutaki kuangalia. Ule mke umezomwata ndio atafute biashara, ndio aende mbio, ndio awalishe watoto, ndio awaveshe watoto, ndio awalipie school fees watoto, watoto wakiwa wagonjwa yeye ndo aende mbio, watoto wakiwa na shida yeye ndo apambane. Na wewe uko ndani ya msikiti umekuja kusema Allahu Akbar, na kuna siku ambayo kwamba utakaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukizungumza swala la kifo si swala la kutishana, si swala kwa tutakufa, ni suala la mazingatio. Je, mimi leo nikifa nikienda mbele ya Mwenyezi Mungu hali yangu itakuwa vipi? Nitapokewa ni mtu mwema ama nitapokewa ni mtu muovu? Nitapokewa ni mtu saleh ama nitapokewa ni mtu shaqi? Nitapokewa ni mtu said ama nitapokewa ni mtu ambaye kwamba alikuwa katika waovu? Swala peke yake haiwezi kutusaidia, saumu peke yake haiwezi kutusaidia, Qur'ani kusoma peke yake haiwezi kutusaidia. Kuna mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza ndani yake katika muamala ulioko baina yetu sisi. Hayo ndio yataweza kutusaidia pia katika maisha yetu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin wat-tahirin wa ala ashabihi al-akramin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inni usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala, fattaqullaha ayyuhal muslimun wa'lamu anna man ittaqallaha 'asha qawiyan wa sara fi biladillahi amina. Ndugu zangu Waislamu, kumaliza dakika chache zilizobaki katika khutba yangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake matukufu asema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, pindi unapotaka kulifanya jambo basi fatadabbar aqibatahu, basi zingatia mwisho katika hilo jambo. Na mambo siku zote huangaliwa mwisho. Maisha unaoishi siku zote huangaliwa mwisho wako. Ikiwa mwisho wako umekuwa ni mwema na ni mzuri, basi wewe moja kwa moja hali yako pia vile vile itakuwa ni mzuri. Na ikiwa mwisho wako utakuwa ni mbaya, basi hali yako pia itakuwa ni mbaya. Na ukizingatia jambo mwisho, ukalijua hili jambo mwisho lina faida, ndio maana utalifanya hata kwa bidii, na ile misukosuko unaopata katika lile jambo huwezi kuyaona kwa sababu wafikiria faida ya mwisho wa lile jambo. Wewe angalia wafanyaji biashara, utamuona mtu yuwafanya biashara mzito, tena biashara ngumu, tena biashara ambayo kwamba ya kuhatarisha maisha yake, lakini yuko tayari kuifanya hiyo biashara kwa sababu wajua baada ya hii biashara maisha yangu yatakuwa ni mazuri. Wewe angalia wale wavuvi wanaovua katika bahari, pamoja na upepo unaowapiga, Pamoja na baridi wanaoipata, pamoja na kuvama ndani ya bahari na kuingia chini ya bahari, wajua ni hatari lile jambo, lakini wakumbuka ule mshahara wanaopata na wakumbuka ile pesa wanaoshika, wakaweza kuangalia familia zao pamoja na kuangalia nafsi zao. Ukifikiria mwisho wa jambo ndio utajua natija yako wewe. Hemu fikiria mwisho wa kifo, hali yako itakuwa namna gani? Je, mimi mwisho nikifa nitakuwa namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Je, mwisho nikifa nitakuwa mwema ama nitakuwa muovu? Je, mwisho nikifa nitakuwa nimewata storia mbaya ama nimewata storia iliyokuwa mzuri? Hali yangu mimi ninaoishi na watu itakuwa ni hali gani mwisho wangu? Kwa hiyo kila kitu kiko katika mazingatio ya mwisho, na mauti ndio yawe nasba ainina, yawe ndio katika mbele ya mato yetu. Leo watu wengi tumesahau mauti. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati mmoja alikwenda, yuko katika kutembea na maswahaba. Kwenye matembezi yake ya kutembea na maswahaba akapita sehemu kuna watu wafukua, watu wamekusanyika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia maswahaba, alam ijtamaa haulai, ni jambo gani limewakusanya hawa watu? Mbona kuna watu wamekusanyika kule? Maswahaba wakatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaenda pale mahala. Walipofika ule mkusanyiko, kumbe ni mkusanyiko watu wafukua kaburi. Kaburi lafukuliwa na maiti janaeza liko mbele. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakaa pale katika lile kaburi lilofukuliwa. Maswahaba wasema, kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameketi akawa yualiangalia lile kaburi, na huku ikiwa ameshika mtanga wa kaburi, ameushika ule mtanga wa kaburi na huku akiangalia ndani ya kaburi. Mara tukamwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matozi yakimtoka akilia, matozi yamebududika katika mato yake mpaka yamejaa katika ndevu yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akashika fimbo yake akiipiga chini pale kwenye lile kaburi, akiwaambia maswahaba, limithli hadha fasta'iddu, limithli hadha fa'iddu, kwa mfano wa hili ambalo kwamba mnaoliona mbele yenu, fa'iddu, basi jiandaeni na mfano wa jambo hili, jiandaeni na mfano wa hili jambo hili la kaburi mnaloliona, basi jiandaeni nalo. Leo sisi tuweza tukawa tuko ndani ya mazishi, twamzika mmoja wetu, twamzika rafiki yetu, twamzika kipenzi chetu, na huku kuna mazungumzo ambayo kwamba yanayoendelea. Tena mazungumzo yenyewe yakawa ni ya siasa, tena mazungumzo yenyewe yakawa ni ya biashara, tena mazungumzo yenyewe yakawa ni ya mipira, tena mazungumzo yenyewe yakawa yasokuwa na maana. Na huku tuko katika kumzika mwendani wetu, tuko katika kumfifia mwendani wetu, tutateremsha mtanga kwa mwendani wetu, na mazungumzo tunaozungumza ikawa ni katika mazungumzo yasokuwa na maana. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mauti yametoka katika zifua zetu. Maashara almuslimin, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. ورضي الله تعالى عن جميع أصحاب رسول الله أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن جميع أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انظر إلى هذه الأمة فإنها أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكشف ما حل بها من البلاء وما حل بها من الحروب. اللهم استر عوراتنا في الدنيا والآخرة. اللهم يا ساتر العيوب استر عيوبنا في الدنيا واستر عيوبنا يوم نلقاك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أعلى وأعز وأكبر. أقم الصلاة.